Watu 9 wamekufa na wengine 16 kujeruhiwa katika ajali baada ya basi la kampuni ya Ngorika kugongana uso kwa uso na basi dogo aina ya Toyota Hiace katika eneo la Makumira wilayani Arumeru mkoani Arusha. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Mengenye amesema ajali hiyo imetokea majira ya kati ya saa 12:30 na saa 1 asubuhi, wakati basi hilo la Ngorika likitokea jijini Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam na basi hilo dogo la daladala likitokea sehemu ya Usa River kuelekea jijini Arusha. Baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo wamesema imesababishwa na uzembe wa madereva kwa kutokuwa makini wanapokuwa barabarani, huku wengine wakidai kuwa chanzo halisi ni dereva wa daladala aliyekuwa anamkwepa mwendesha baskeli.
Haisi ya Sharon ikawa inatoka Usa, ikawa ina overtake haisi nyingine. Okay. Gari la Ngorika likawa linataka kumpisha yule Sharon, alikuwa anataka haisi ya Sharon ilitaka kumovertake gari nyingine. Sasa na upande wa Ngorika palikuwa na baiskeli. Sasa wakati wa kupishana na ile kuacha ile baiskeli ipite, akawa dereva wa Sharon akawa na yeye amebana upande wa Ngorika. Sasa wakati wa kutoka akampiga ubavu kwa nyuma, gari la Sharon likawa limegeuka kutoka kuelekea mjini likageuka kule Usa lilikokuwa linaelekea.
Kwa kweli ni kitu cha ghafla sana, kwa sababu tulikuwa tumekaa pale mbele, tuliona mwanzo mpaka mwisho. Gari yetu ilikuwa imetoka Arusha inaelekea Dar es Salaam. Baada ya kufika hapa, kuna haisi moja inakuja iko na roli moja imetangulia imetoka huku Moshi inapandisha. Kwa hiyo ile haisi ikachomoa ku overtake. Badala ya ku overtake ile roli, akaona kwamba Ngorika ishafika na hana uwezo wa kusubiri Ngorika ipite, yani hata iwahi Ngorika. Ikabidi achukue maamuzi ya haraka ya kutupa gari upande wa kulia.
Katika ajali hiyo, pamoja na wananchi na viongozi wa ngazi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Mercy Sila na mkuu wa mkoa wa Arusha Isidori Lekashirima kujitokeza kusaidiana na wananchi kuwasaidia majeruhi na waliokufa. Kazi hiyo ilikuwa ngumu kutokana na ukosefu wa vifaa, jambo lililosababisha dereva wa basi la Ngorika ambaye alilaliwa na basi lake kuchukua zaidi ya masaa 5 kuondolewa katika eneo hilo. Akizungumzia mfululizo wa ajali katika eneo hilo la Makumira, mkuu wa mkoa wa Arusha Isidori Shirima amezitaka idara zinazohusika kuweka alama maalum ya kuonyesha kuwa eneo hilo ni hatari, huku baadhi ya wananchi wakishauri kuongezwa kwa udhibiti wa madereva ikiwa ni pamoja na kuanzisha mahakama zinazotembea ili zisaidie kuwadhibiti madereva wazembe kabla hawajaleta ajali.
Lakini kubwa zaidi ni kujitahidi kuwasihi madriver kuhusu speed, na kwamba kama ni kupishana wahakikishe kwamba mtu na ni njia iko wazi ndio unaofanya overtake. Lakini inaelekea wakati mwingine watu wana overtake kabla hawajaelewa kwamba mbele kuna nini.
Ajali nyingi zinazotokea katika barabara ya Moshi Arusha zimekuwa zinatokea katika wilaya ya Arumeru katika miji ya Tengeru na Usa River pamoja na Kikatiti, na eneo lililotokea ajali ya leo linadaiwa kuwa limekuwa likiua watu wengi kila mwaka. Arusha, Asraji Mvungi, ITV.